Katika kuhakikisha vijana na wanawake wanajengewa uwezo kujiajiri, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeandaa programu maalumu ijulikanayo kama Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, ili vijana na wanawake kupata mafunzo kwa vitendo ya namna ya kujiajiri kupitia sekta za kilimo, mifugo na uvuvi na kufanya kazi hizo kibiashara. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega anasema wizara inazidi kuongeza wigo kwa vijana na wanawake wengi zaidi kupata elimu ya vitendo juu ya kilimo cha mwani, unenepeshaji wa jongoo bahari na kaa pamoja na ufugaji wa samaki kibiashara.
Tumekwisha kutoa elimu juu ya unenepeshaji wa kaa, juu ya kilimo cha mwani na majongoo bahari, hali kadhalika ufugaji wa samaki kwa upande wa matumizi ya vizimba, na wanakwenda vizuri. Tuna matumaini kuwa katika bajeti hii tunayoielekea sasa, na wenyewe tunawatengenezea package yao ili kusudi waweze kuwa na mahala pa kuanzia. Kwa hivyo juu ya programu hii ya BBT hakika inaenda vizuri na mpango wetu ni kuitanua zaidi. Tumepata maombi kutoka mikoa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa mbalimbali, na sisi lengo na dhamira yetu ni kuishusha program iende katika ngazi za mikoa na ngazi za wilaya kuwafuata watu kule waliko. Lakini pia vile vile kama haitoshi, tumekubaliana kutanua wigo sawa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuweka kundi la vijana askari JKT, ambapo sasa mchanganyiko tuliokubaliana utakuwa na JKT, tutakuwa na wale vijana wasomi kutoka katika vyuo vya mifugo na uvuvi, lakini pia vile vile tutakuwa na vijana wa kawaida ambao sio askari jeshi, sio wasomi, lakini wako mtaani na wenyewe wangekuwa wanatamani waweze kupata hii taaluma na hii fursa. Kwa hivyo na hawa pia vile vile tumewatazama na kuona ni namna gani tutawaingiza katika programu hii.
Hawa ni baadhi ya vijana waliopo kwenye programu hii ya BBT ambayo wizara imeongeza neno LIFE kwa maana ya Livestock and Fisheries Entrepreneurship. Wanaelezea namna walivyojifunza ukuzaji viumbe maji vinavyopatikana katika maji chumvi na maji baridi na umuhimu wa mafunzo hayo yenye kuwajengea uwezo ili kujiajiri.
Tunanufaika kwa namna nyingi. Kwanza tunapata ujuzi, pia tunapata fursa ya kuwashauri wakulima wanaojihusisha na ufugaji, hasa ufugaji wa samaki. Tuna gain mambo mengi kama uzalishaji kwa vitendo, tunashona nyavu, tunavua samaki, tunapandikiza, tunajifunza namna na system nzima uzalishaji wa samaki kuanzia stage ya sifuri mpaka stage ya kwenda sokoni. Nimejifunza namna ya kutengeneza cage na namna ya kuenda kuiweka kabisa kwenye natural water body, yani ziwani, kuiset. Nimejifunza pia namna ya kutengeneza mabwawa kwa vitendo. Kama mnavyoona mabwawa yote haya tumetengeneza sisi kama wanufaika wa mafunzo ya uvuvi atamizi kwa vitendo.
Kuna mfumo ambao unatengenezwa wa mabwawa, yanachimbwa mabwawa makubwa. Bwawa moja tumezoea kuona kwamba bwawa moja ni dogo, lakini huku tumeona bwawa linachimbwa bwawa hata la eka 5. Alafu katikati kunatengenezwa zile cells. Cells ni vyumba vidogo vidogo ambavyo wanawekwa samaki kwa wingi. Kwa hiyo unavyo manage zile samaki za kwenye cells, kuna samaki wengine wanakuwa nje ambao wanakuwa ni untarget fish. Baadaye wakati wa kuja kuvuna unaweza ukashangaa ndani ya cells umevuna labda tani 50 na nje ukavuna tani 50. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana ambayo tumeweza kuyaona.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya mwezi Agosti mwaka huu, alipata fursa ya kutembelea banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi kujionea programu hiyo inavyoleta ukombozi kwa vijana na wanawake, ambapo Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega alitoa maelezo mafupi juu ya mikakati ya programu ya BBT Life katika kukuza soko la samaki nchini, ambapo pia mmoja wa wanufaika wa programu hiyo alimfahamisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya faida wanazopata kupitia mafunzo ya vitendo.
Mheshimiwa Rais, hapa ni ufugaji wa samaki katika vizimba na programu hii ni ya vijana, ni BBT Uvuvi. Mheshimiwa Rais, tulipata pesa jumla ya bilioni 26.
Mheshimiwa Rais, katika hizi bilioni 26 tumetengeneza cages 600 na tumenunua boti 160 za kisasa. Mheshimiwa Rais, keji hii unayoiona imetengenezwa na vijana.
Tumenufaika kwa sababu tumejifunza, tumepata elimu kwa vitendo zaidi kuhusiana na viumbe wa maji chumvi na viumbe wa maji baridi ambao ni hawa sato. Tumejifunza sana namna ya kunenepesha kaa. Mheshimiwa Rais, kaa ni miongoni mwa viumbe ambao wapo hatarini sana kupotea kwa sababu ni wanathamani sana na wanahitajika sana kwa kuwa na kile kiwango kikubwa cha protini. Na kwa ndani saizi kilo moja ya kaa inaanzia 5,000 hadi 10,000, lakini ukiweza kuexport nje manake wanaanzia kwenye 20,000 inaenda hadi 50,000.
Wizara sasa imechangamka na BBT. Kwa hiyo mimi nafurahi sana vijana, na niwaombe jitihada hizi, serikali tumetumia pesa nyingi sana. Bajeti ya mwaka jana na mwaka huu pesa nyingi sana inaenda kilimo. Mama yenu nazunguka ulimwenguni natafuta pesa kwa ajili yenu nje ya bajeti ya serikali, nikijua kwamba ni kupitia kilimo cha mazao, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, misitu, lakini pia kilimo cha mazao, aina yote ya kilimo, ufugaji wa mifugo mingine, ng'ombe na mifugo mingine. Hayo ndio yatanyanyua ajira ya vijana lakini na wanawake.
Moja ya malengo makuu ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT Life ni kuhakikisha rasilimali za uvuvi zinaongezeka kwa maana ya ufugaji wa samaki kwa wingi, ili samaki wengi zaidi wapatikane kwa ajili ya kuchakatwa viwandani na kuongezewa thamani ili kuuzwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi, pia kuwawezesha wananchi kukuza vipato kupitia ukuzaji viumbe maji na taifa kupata mapato ya kutosha na hatimaye sekta ya uvuvi kuchangia zaidi katika pato la taifa.